Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema kwa uweza wa Bwana tujifunze jambo hili. Leo tuna ndoto tatu ambazo hakika hazitachelewa kutimia na zitaweza kutokea au kutimia haraka ukiweza kujua, ukiweza kufahamu na ukiweza kutembea katika misingi ya kimungu ukajua siri hii. Ndoto ya kwanza ni ndoto yoyote inayokuja ikiwa imeambatana na mwanga. Ukiwa unaona mwanga umetokea alafu kitu fulani au ujumbe fulani ukaletwa, basi hilo jambo si la muda mrefu. Unaweza kuona mwanga kutoka mbinguni, labda unakumulika, labda ni mwanga wa bluu. Mwanga wa bluu ni ishara ya mbingu iko juu yako, lakini au iko mbele yako, au ipo kwenye maisha yako. Lakini pia mwanga mweupe ni ishara ya utukufu wa Mungu, lakini pia na utakatifu. Kwa hiyo ukiona hivyo, jua hilo jambo halitochelewa. Hata kama linaonekana ni baya, ina maana litakukuta. Kama ni jema, litakukuta haraka. Lakini mbili ni ndoto zinakuja na radi na ngurumo. Ukiona radi na ngurumo inakuja kwenye ndoto, labda kabla ya kitu kutokea, ukaona radi, ngurumo angani, ina maana jua hilo jambo lenyewe litatokea, sio muda mrefu, halitochelewa. Hilo jambo halichelewi na halitachelewa. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuzidi kumwamini Bwana na kumwamini Yesu Kristo na kutembea katika misingi inayompendeza ili jambo jema likatokee. Na kama ni jambo baya, basi jitahidi kuomba. Muda mwingine pale pale unaweza kuona ndoto ya tatu unaoona ni ndoto inayokuja na kimbunga au upepo mkali. Ukiona ndoto inakuja na kimbunga au upepo mkali, ina maana ni jambo ambalo litatokea sio muda mrefu, na ni jambo ambalo linaweza kuleta madhara usipochukua hatua. Usipochukua hatua. Kama ni mpango wa Mungu litakukuta na Mungu atakuvusha. Kama si mpango wa Mungu, ni upande wa shetani, na maana litakuja na litaleta madhara. Kwa unachotakiwa ni kuomba. Hata kama ni mpango wa Mungu, omba ili ghadhabu ya Mungu isiwe kubwa juu yako. Lakini kama ni mpango wa shetani, omba ili kuzuia. Na ndio maana nakwambia misingi mikubwa ya kubatilisha ndoto mbaya ni kwanza kusamehe, kuomba rehema, lakini pia kuwa tayari kujua ni nini Mungu anazungumza juu yako kwanza. Unaweza kukimbilia kuombea ndoto, lakini hujajua ujumbe Mungu ana maana gani juu yako. Lazima uchunguze maisha yako. Ulikuwa unaomba nini? Au Mungu anakuonya nini? Au nini kinachoendelea kwenye maisha yako? Au umejikwaa wapi mbele ya Mungu? Kishamaliza hapo, sasa unaweza kuombea ndoto na kuweza kusimamia maandiko matakatifu, na unaweza kufunga pia, na unaweza kuishi maisha ya kusoma neno sana na kuomba ili uzidi kuwa salama. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ndoto hizi zizingatie, zifanyie kazi, utaona matokeo na Mungu atakusaidia. Nawapenda in Jesus name. Shalom.